Kwa wajomba zake. Mjomba si ndo anakuhusu wewe mama? Utajisikiaje? Unarudi nyumbani unaambiwa mtoto wako ana mimba za utotoni, kisa tu kuongea naye, kisa tu kumpa muda, kisa kumsikiliza. Hawa watoto wanapitia changamoto nyingi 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 nyingi, na wanahitaji sisi wazazi tuwasikilize, tuwape muda. Hiyo simu yako ambayo umenunua milioni 3, hiyo ya macho matatu, haina thamani kama mtoto wako. Hizo pesa unazotafuta unatafuta kwa mtoto wako, sijui utajisikiaje kipindi mtoto wako amenyanyasika? Unamtafutia mtoto, unarudi mtoto amenyanyasika. Wazazi wangu, tuache hivyo, tuzungumze na watoto, tuwape muda, tuangalie kwenye malezi. Muda sahihi wa malezi ni kuanzia miaka 0 mpaka miaka 8. Hayo mengine ni marudio. Tukifeli hapo, misi tumefeli, maisha yote ya mtoto tumeharibu. Sawa na mtoto wako ukishamzaa ukampeleka kwenye msitu wa mnyama, tufanye ukampeleka kwenye msitu wa ngedere, mtoto wako atakula na atatembea kama ngedere, atarukaruka kwenye miti. Kwa sababu gani? Ndio malezi aliyoyapata. Mtoto analelewa na wazazi wa pande zote mbili. Wazazi siku hizi tunaona ufahari kujiita mimi single mother. Unatamba na kutamba, unashika maiki, unawaambia majirani, ndugu, mimi ni single mother. Jamani, muone fahari kwa mtoto kulelewa na pande zote mbili. Wazazi mmewageuza watoto vitega uchumi. Mzazi mtoto wako akibaka, unaanza kuhesabu kwamba amebakwa na jirani 100,000, amebakwa na ndugu milioni 1, amebakwa sijui na nani. Unahesabu na hapa nitapata pesa ya kulipa vikoba, hapa nitapata hisa, hapa nitapata marejesho. Jamani, wazazi mnapokea marejesho kisa mtoto kabakwa. Unaenda kulipa hisa eti umepokea kisa mtoto wako kalawitiwa. Wazazi tuwaangalie hawa watoto wetu. Wazazi tuwajali hawa watoto. Hawa watoto unyanyasaji wanaofanyiwa ni kovu ambalo halitafutika milele. Na huo unyanyasaji unafanywa kwenye majumba yetu, unafanywa na waume zetu, unafanywa na kaka zetu, unafanywa na majirani. Lakini wewe mzazi wa kike ndio wa kumwokoa huyu mtoto, sio mtu mwingine. Tuache kuwageuza watoto wetu, tuache kuwageuza watoto wetu vitega uchumi. Eti mtoto wako amebakwa, unakuja kunishawishi mimi AFANDE Blandina, mwanangu amebakwa, sasa yule aliyembaka ni baba yake, naomba tuyamalize.
Asante. Wakati afande anaendelea, irabu tuwe tunajiandaa na kitengo, mnakuwa nyuma yao.
Hebu fikiria, yule mume unayemtetea angekuwa mume mzuri, angembaka mtoto wako? Yule mjomba unayemtetea angekuwa mjomba mzuri, angembaka mtoto wako? Yule jirani unayemtetea eti aliniuzia kiwanja, kwa hiyo kama aliniuzia kiwanja undugu utakufa. Huyo jirani njia imepita usoni kwake. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa nini tunawageuza watoto wetu kitega uchumi? Niwaambieni, Mungu anawaona. Hamtajibu hapa duniani, mtajibu kwa Mungu. Hiyo hukumu mtakayopewa kwa sababu ya hao watoto wamenyanyasika ni kwa Mungu tu ndio mtajibu. Hata mimi AFANDE Blandina ukinikombishi nipokee pesa yako kwa vile mtoto wako amebakwa, nikaenda kujenga ghorofa, ninibomokee nife. Na kama nisiponibomokea mimi nibomokee mpaka vizazi vyangu vya 4. Siwezi kupokea rushwa yako kisa mtoto wako amebakwa. Wazazi wa Mbagala Kuu, mnaendekeza umaskini, mnaendekeza ufaili. Nyie hamna tofauti na watu wa Masaki, hamna tofauti na watu wa Mikocheni, hamna tofauti na watu wa Oysterbay. Nyie wote ni sawa. Sasa kwa nini huku unyanyasaji uzidi, kule upungue? Wote sisi tunaishi kizungu, tusiseme kule ni uzunguni, hata sisi ni wazungu. Kwanza wale waongee Kiswahili, hawanunui nyanya kwa mangi, mbona vyote wanafanya? Kwa nini sisi tuendekeze ukatili? Jamani, wazazi wenzangu, tusimame. Ukatili umezidi.
Wa kijinsia ni mbaya, ni mbaya. Tuwaonee huruma hawa watoto.